Karibu sana ndugu yangu, hatujaonana muda mrefu.
Ni kweli, ila sijaja peke yangu.
Ah, umekuja na nani? Mbona umemwacha nje?
Nimekuja na mzigo wa shida. Peke yangu siwezi kubeba. Nahisi wewe ndiye mtu pekee uliobaki kunisaidia hata kwa ushauri.
Ah, wewe kuja na shida, mbona soma la kwanza? Ndio maana kwa hiyo sishangai sana, ila inaonekana itakuwa ni shida kubwa sana mpaka umesahau kuulizia maendeleo ya shemeji yako bwana. Du, hebu tupate karibu kinywaji kwanza.
Asante.
Vipi, nikuongeze?
Ndiyo, ila usizidishe. Sije nikalewa kabla sijakwambia shida zangu.
Haya, niambie.
Hivi kaka, unamjua paka?
Paka? Hebu bro, kuwa serious. Paka ndo anakupa mawazo kiasi hichi? Ni sumu tu dawa yake.
Hapana, hujanielewa. Na utakwenda kunielewa muda si mrefu. Paka ni moja kati ya wanyama wafugwao, tena ni mstaarabu. Muda mwingine nahisi ni bora ningeishi na paka, labda huenda angenifukuzia panya, kuliko kuishi na mke wangu ambaye ananiletea mawazo na kuichanganya akili yangu kama vile mashine ya kuchanganyia udongo.
Bro, mbona mkeo anaonekana kwa muonekano wa nje ni mwanamke ambaye anajielewa sana. Nahisi tatizo litakuwa kwako.
Hebu acha utani bro. Kwa hiyo unamaanisha kwa muonekano wangu wa nje mimi sijielewi?
Sijamaanisha hivyo. Nahisi itakuwa umenielewa vibaya. Ila kama umemaanisha hivyo, I'm sorry bro.
Mke wangu ni kama pera, nje mzuri, ndani ni milima na mabonde ambayo si rahisi kusawazisha. Huwezi amini, ndani ya siku 4 nilizosafiri kikazi, nyumba yangu imekuwa kama kituo cha kulelea watu wazima, tena watu wenye miraba na ndevu zao. Yaani namaanisha wanaume tofauti tofauti wamekuwa wakipishana katika malango ya nyumba yangu kama vile soko. Kaka, napige picha kama nyumba yangu ingekuwa kanisa, sasa hivi ningekuwa na waumini hao 9. Yaani mimi, mke wangu pamoja na majibaba 7. Ndio maana nilikwambia hapo awali, ni vyema ama ni heri niishi na paka, huenda ataniondolea panya kwenye nyumba yangu, kuliko kuishi na mke wangu ambaye ananiletea panya watu katika nyumba yangu.
Kwani tatizo limeanza lini bro?
Kaka, ni mara baada tu ya kumvisha pete. Yaani mwanamke yule ambaye nilimchumbia ni tofauti kabisa na mwanamke yule ambaye nimemuoa.
Pole sana bro. Ila nahisi pole ungenipa mimi ingekuwa vizuri zaidi.
Kwa nini sasa bro?
Usicheke. Hivi tangu umefika hapa umesikia sauti ya shemeji yako au kumuona akipita pita?
Hapana, ila ungechelewa kidogo ningekuuliza.
Basi ni hivi. Huwezi amini bro. Leo yapata siku ya 5 Sijaona miguu yake. Yaani hata kukanyaga hapa hajakanyaga kabisa. Na kila nikimpigia simu anasema achana na mimi. Bro, nakwambia humu ndani chakula hakipikiki, nguo zote chafu, na kila anaporudi anarudi yupo tungi, yaani namaanisha yupo tila lila, haelewi hili wala lile. Yaani bro, napata wakati mgumu sana, ila siwezi kumwacha kwa sababu ni mke wangu. Najitahidi kumjenga na kumbadilisha kidogo kidogo, naamini atabadilika. Hivyo pia nakushauri bro, kaa naye mwanamke, ongea naye, nahisi atakuelewa tu.
La, sijawahi kujua hili. Ila pole bro.
Nanipa tena pole mimi kaka.